Majengo Rose Garden.
Ndio.
Before, nini ambacho kilikuwa kinakutesa sana? Alafu tueleze hivyo kwanza. Nini ambacho kilikuwa kinakutesa kabla hujaja hapa? Changamoto gani ulipitia kwenye maisha yako?
Nilikuwa nasumbuliwa na ndoto.
Ndoto za namna gani?
Ndio. Nilikuwa naota ndoto ni za aina mbalimbali. Haikuwa ndoto ya aina moja.
Ndio. Ipi ambayo unaikumbuka ilikuwa ndo inakusumbua, inakutesa maisha yako?
Ndoto ambayo nilikuwa naota niko kwa marehemu bibi yangu mahali ambapo nilikulia.
Ndio.
Naiota wakati huu, wakati nilikuwa nimeshatoka kule. Ndio.
Na kwa nyumbani ilikuwa ni wapi na kwa bibi ni wapi?
Ninapoishi Rose Garden, lakini kwa bibi ni Mbokoni.
Mbokoni.
Ndio.
Mnafahamu Mbokoni watu wa moshi, si ndio? Alright. Sasa nini ambacho kilikufanya uje umuone Apostle wa Mungu?
Ni kwa sababu ya kusumbuliwa na ndoto. Nilikuwa sipati usingizi. Ukifika wakati wa kulala, silali kwa raha. Kila nikilala lazima nitaota kitu chochote. Vingine vinakuwa kweli, vingine huwa na vinakuwa ukweli baada ya muda. Yaani upite muda fulani kitu kitokee ndo nikumbuke ile ndoto.
Kwamba uliwahi kuota ndoto ya namna hiyo.
Ndio.
Unaweza kutuambia kimoja ambacho uliwahi kuota kikatokea?
Ndio naweza.
Tueleze ni kipi ambacho unakumbuka?
Ni vingi.
Kimoja hapo tu
Okay.
ambacho unakumbuka kiliwahi kutokea. Uliota afu kikatokea ukasukuma hii ni ile ndoto ambayo ilitokea. Unakumbuka hata kimoja?
Nakumbuka.
Hebu tueleze.
Nakumbuka siku moja wakati nimelala niliona kule kwa bibi yangu marehemu kunawaka moto.
Ndio. Okay, kwa bibi kuna moto.
Yani nje ile inawaka moto. Alafu ni kama kuna maombolezo. Baada ya muda wakafa watu, walikufa kwa mfululizo sana.
Nyumbani kwa bibi. Okay.
Walikufa watu watatu kwa mfululizo.
Kwa watu watatu kwa mfululizo.
Ndio.
Ni baada ya kuota ndoto na baada ya hapo wakafa kweli.
Ndio. Wakafa kweli.
Mungu wa mbinguni ameshamfungua. Hem, tueleze, baada ya kuombewa unalala vizuri? Zile ndoto unaota tena?
Baada ya kuja hapa, kwa kweli tangu nimetoka hapa ile Jumatatu ilikuwa sijaota tena ndoto kwamba niko kwa bibi yangu wala sijaona tena yale mazingira.
Jumatatu ilikuwa. Yeah. Okay.
Ndio.
Na hebu tueleze kidogo historia ya bibi. Bibi alikuwa yukoje? Kwa hiyo unavyomfahamu. Maana kumbuka uliniambia wewe na bibi ulikuwa mkazi hivi. Kwa nini?
Bibi ni bibi aliyemzaa mama yangu.
Bibi aliyemzaa mama.
Ndio, na mama yangu mimi alifariki nikiwa na umri wa miaka 12. Kwa hiyo ikalazimika nilelewe na bibi.
Wewe ndio ulikuwa na miaka 12.
Ndio, wakati mama anafariki.
Okay, sawa. Kwa hiyo ikabidi ulelewe na bibi.
Asa, ndio. Wakati niko kwa bibi sasa, alikuwa hanipendi, alinipitisha katika maisha magumu sana. Ikafika mahali na mimi nikawa simpendi.
Okay.
Yaani hatupendani wote. Anatamani niondoke na mimi natamani niondoke, lakini kipindi kile nilikuwa sina mahali pa kwenda, sababu bado nilikuwa sijaweza kujitegemea.
Na kwa nini bibi alikuwa anakuchukia? Tatizo lilikuwa nini?
Kwa kweli mambo yake na ya kwangu tulikuwa hatuendani.
Alikuwa anafanya mambo gani?
Yeye alikuwa na maisha fulani ya kipekee sana, ya siri sana, hivyo.
Okay. Okay. Alright. Familia yenu?
Hataki hata niwe karibu naye kama mjukuu. Yaani alikuwaga hata hataki hata uchungulie chumbani kwake.
Aha.
Ukipita hivi kwenye chumba chake ukichungulia tu basi tayari mnagombana.
Okay, msiba wa bibi ulikuwaje?
Ni kama kwenye kijiji watu walifurahia.
Kwa nini watu walifurahi? Yaani bibi amefariki, watu wanafurahi. Why? Nini kilitokea mpaka watu wanafurahi?
Walikuwa wanasema ni mshirikina, ni mchawi, lakini mimi kama mimi nilikuwa sijawahi, ijapokuwa nilikuwa nimeshajaribu sana kutaka kuona nini hasa anacho, lakini nilikuwa sijawahi kuona.
Tukio gani ambalo labda okay.
Ila watu walikuwa wanasema kwamba ni mchawi hivyo.
Tukio gani ambalo unalikumbuka bibi aliwahi kulifanya kwako na likakupa maswali au halikuwahi kufutika kwenye akili zako?
Nilivyokuwa naishi na yeye, kuna siku moja alinipeleka shambani kwenye Kichaga wanaita maringo yale ya kuotesha mahindi na maharage.
Okay. Maringo.
Ilikuwa ni mchana nakumbuka, kwenye majira ya saa 6 au saa 7.
Matuta. Okay.
Akanisimamisha kwenye shamba ambalo halina kitu chochote.
Sawa.
Sasa mimi nikiwa mdogo lazima nimtii kwa sababu ni bibi yangu.
Sawa.
Kwa mbele nikiwa nimesimama kama nilivyosimama hapa, kivuli changu kikatokea kwa mbele.
Kivuli kikatokea kwa mbele.
Akachukua ule udongo wa kile kivuli. Basi nakumbuka nilizungusha zungusha pale, akachukua akaondoka.
Yaani alikuzungushaje?
Yaani kama nimesimama hivi, akachota udongo, akaniambia nigeuke.
Akakugeuka shetani, akamwambia chota, akachota kingine. Na alafu akageuka tena akachota kingine.
Ndio.
Umeelewa ile tukio? So baada ya hapo nini kilitokea in your life?
Maisha yangu yalikuwa magumu.
Kuna namna uliniambia kuna wakati ulikuwa ukilala unajiona uko
Niko kwenye kaburi. Wakati naishi kwake sasa. Naona nazikwa, naona napaa. Yaani nilikuwa naona ndoto za nyingi sana.
Na ile ulikuwa unaniambia unaishi huku na wakati mwingine ulikuwa unajiona unaishi sehemu nyingine. Ile
Naishi wakati niliweza sasa kuondoka sababu hata alikuwa hanitaki kwake.
Okay.
Nikaondoka nikapanga. Nimepanga lakini bado naona niko kule.
Uko kule.
Niko kwenye ile ardhi najiona niko pale.
Okay, kwa bibi.
Nikilala usiku na bibi naye ni marehemu lakini namuona, yani naona maisha yanaendelea pale.
Okay. Okay, kwa kifupi labda nifupishe maana naifahamu ni tukio ilikuwa ni Jumatatu wakati tunaonana na mtu mmoja mmoja. Kati ya watu ambao walinifanya niweke tukio kwenye rekodi ni huyu dada. Nimekutana na matukio mengi katika kufungua na kuombea watu. Lakini ile spirit ambayo ilikuwa ndani ya bibi, maana kuna vitu ambavyo nilikuwa naviona, nikamweleza wazi. Nikamwambia bibi yako mnasema mmemzika lakini hajafa, anaishi. Na kwa maelezo yake anasema hata kama unamfahamu mwana wa Mungu, hii ni shuhuda ya Mungu Silete vitu vingine tofauti. Lengo letu ni watu wafunguliwe. Bwana asifiwe sana. Amen. So nikamwambia hata wale watu waliomzika, maana wanasema walimtupia kwa kufurahi, kwa sababu walihisi wao kibinadamu, tuseme kibinadamu, kwamba bibi ni mchawi. Sasa mimi ambaye nina jicho la roho niliweza kujua vitu vingi. So wakati nafungua it means bibi mwenyewe mhusika alimtoa binti sadaka kwa miungu aliyokuwa anaabudu yule bibi. Na huu ulikuwa ni ufalme uliokuwa chini ya bahari. Kwa tulifanya kazi ya kwenda baharini. Mwana Mungu, kama uelewe mambo ya kiroho, sikiliza vizuri. Kumtoa binti kule alikokuwa kwa kulipa damu ya Yesu. Maana yale maadui yasema, si unakumbuka niliwaambia kuna watu wanafungwa kihalali kwa sababu ya damu na sadaka zilizotolewa kwenye madhabahu aidha ya familia au ya mtu husika. Kwa hiyo ilibidi tulipe damu ya Yesu ndo binti afunguliwe. Wale waliokuwepo waliona kashikashi gogoro. Mwana wa Mungu nakwambia, kama sikukwepa ngumi labda leo Apostle Malisa angekuwa amelazwa KCMC. Bwana asifiwe sana. Lakini nini nimezungumza hapa? Mungu wetu ni Mungu anayetenda mambo ya ajabu sana.
Amen.
Anapokutendea jambo usinyamaze, njoo useme. Kwa sababu unaposema kuna watu wawili watatu wenye tatizo kama hilo. Kuna watu familia zao zinasumbuliwa na uchawi. Uchawi. Binti yangu aliniambia kwamba kwao waliishi kama wapagani fulani. Hakujua ni Mkristo ama ni nani. Ila yeye ndani yake alikuwa anampenda Mungu. Na jina lake sio hili la, alikuwa na jina lingine ambalo huo ufalme ulikuwa unalijua. Umenielewa? So kweli siku ile tunafungua nafsi ya Uda, bibi alizungumza. Bibi alisema mnajua, watu wanajua nimekufa lakini naishi. Maana yake alihama tu huku akapelekwa kuzimu kupewa majukumu mengine. Kuna nikamwambia angalia wale watu waliomcheka na kumtupa kaburini siku ile, kama hawana Yesu maisha yao yalikuwa hatarini. Mpaka Jumatatu nilipokomesha ile vita. Kwa bibi alikufa rasmi Jumatatu. Bwana asifiwe sana. Na kuanzia pale mpaka leo huyu mama mtumishi yuko huru. Katika jina la Yesu. Atafanikiwa kiuchumi kwenye kila eneo, hata eneo la ibada na Mungu atashangaa sana mambo yakikaa vizuri. Sifa na utukufu ni kwa nani?
Kwa Yesu.
Pigie Bwana Yesu makofi.